Wakazi wa wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi wameanzisha mashamba ya pamoja ya miti yenye jumla ya ekari 23 ambapo wanatarajia kupanda miti zaidi ya milioni 3.5, lengo likiwa ni kurejesha hali ya uoto wa asili ambao umeharibiwa na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Akizungumza katika zoezi la upandaji miti lililofanyika katika kijiji cha Mchakamchaka, mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu amesema wameshirikiana na taasisi mbalimbali katika kuandaa miche ya miti.
Itakumbuka kuwa wakati nchi yetu inapata uhuru, kwa hakika kwenye ardhi ya Tanganyika hapa tulipo ilikuwa ni ardhi ambayo ilikuwa na uoto wa asili ambao ulikuwa unajitosheleza. Lakini yapo mambo mengi ambayo yamefanyika, shughuli za kibinadamu ambazo pia zimepelekea kupungua kwa miti, lakini pia maeneo mengine yanahitaji sasa utunzwaji, lakini na kurejeshwa katika hali ambayo ilikuwepo mwaka 1961 wakati nchi inapata uhuru.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa kijiji cha Mchakamchaka wamesema wamejipanga kuhakikisha wanaitunza vyema miti hiyo.
Na sisi kwa kuunga mkono swala hili, mfano kwa mashamba ya pamoja, sisi Mchakamchaka, baada ya kuona kwamba upandaji wetu wa miti umekuwa na matatizo, tumeamua kila mkulima atoe shilingi 3,000 ili tuajiri watu watakaopanda na kuitunza kwa fedha ili miti ionekane.
Kwa hiyo kutakuwa na ulinzi ambao utakuwa madhubuti kuhakikisha kwamba hakuna mtu mfugaji yoyote atakayeingiza mifugo kwenye shamba na kuharibu miti ambayo tumeipanda.
Naye afisa ushirika wa wilaya ya Tanganyika Jaliwa Amani amesema licha ya mashamba ya pamoja, pia wamehamasisha watu kupanda miti katika mashamba yao binafsi.
Lakini tunahamasisha kupanda miche kwa mashamba ya pamoja, lakini kwa mashamba ya mtu mmoja mmoja. Kwenye vitalu vyetu tuna aina tatu za miti. Kuna mijohoro, albizia pamoja na mkaratusi.